Jamani, nimetumwa na wanakijiji.
Sekunde 30 hizo.
Sekunde 30.
Oh.
Na wanakijiji uambie kuna chota mihela. Waambie wanakijiji kuna chota mihela pia.
Wamenituma wanakijiji, wameniambia kwamba mchezaji wao kuna mtu alitumwa. Huyo mtu katumwa akabadilishana naye jezi.
Eh?
Ehe, akabadilishana naye jezi. Baada ya kuchukua ile jezi na majasho yake akaitia kwenye mfuko wa nailoni. Ile jasho lisikauke. Sasa ile jezi akaichukua na ile jasho kapeleka wapi? Na hii mechi ya 4 sasa mchezaji wetu hawamuelewi elewi. Kapeleka wapi ile jezi? Ndio nimetumwa na wanakijiji. Wanazengo wamesema katika kupepesa macho kutafuta tafuta, waligundua kuna mechi moja kabla ya mechi kwenda kwa kucheza na wapinzani wao, kuna mtu hajijutumua alimtafuta mchezaji wao, wakabadilishana jezi.
Eh.
Ile jezi wakati yule mtu ndo katoka lile jasho lile ajekamua.
Unaweza ukaikamua hivi. Anasema ukiweza kuikamua hivi hata lita moja ya jasho unaipata.
Ndio inajaa. Ule mamba akaichukua akaitia kwenye mfuko wa nailoni.
Bwana bwana.
Mfuko gani?
Nylon.
Unajua mfuko wa nailoni kitie inakuwa
Mifuko ya nylon imekatazwa siku hizi.
Kuna vile vifungashio.
bado zipo zile za jezi zile.
Za jezi zile.
Kaitia mbofu kaipa pap. Kwa ile jezi kile ikitokota ile jasho linabaki kwenye.
Kwenye nylon.
Wambiwa baada hapo wanasema sawa kweli sawa ndio atumbukii. Lakini sasa mbona kama mnyonge pia? Sawa atumbukii. Mbona mnyonge?
Mnyonge. Huu unyonge wake unasababishwa na nini?
Wakasema sawa. Kutokana na nini? Hajakuwa hivyo. Wakasema sawa. Wakaenda wakaambia bana huyu mtu tayari fresh.
Shughuli.
Wiki hii atatia kambani.
Huyo.
Kipa kaona bora akajikandamiza mwenyewe kuliko yule mtu.
Sports Arena.